Bwana asifiwe. Hakika ni asubuhi njema, Mungu wetu ametubariki, ametuleta katika nyumba yake takatifu. Ndugu na dada, na tufurahie siku ya leo kwa kuwa tuko mahali inafaa. Bwana asifiwe. Ni Mungu anayetujali, ni Mungu anayetupenda. Tuzidi kumuinua, tuzidi kumpenda, tuzidi kuinua jina lake. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo, ndugu na dada, na tuingie katika kitabu cha Kutoka 32. Kutoka 32, tutaanzia hapo 15. Kutoka 32 tuanzie hapo 15. Tusome Kutoka 15 mpaka 18.
Nake Musa akĩhũndũka agĩikũrũka akiuma kĩrĩma-inĩ anyitĩte ihengere icio igĩrĩ cia ũira na guoko, nacio ciandĩkĩtwo mĩena yerĩ yacio, mwena ũyũ o na mwena ũrĩa ũngĩ, yothe yerĩ yarĩ mĩandĩke. Nacio ihengere icio ciathondeketwo nĩ Ngai, no naguo mwandĩko ũrĩa wandĩkĩtwo ihengere-inĩ icio-rĩ, wandĩkĩtwo nĩ Ngai, ũgakururwo igũrũ rĩa ihengere icio. Na rĩrĩa Joshua aiguire inegene rĩa andũ makĩanĩrĩra mũno, akĩĩra Musa atĩrĩ, He inegene rĩa mbaara kĩraaro-inĩ. Nowe akiuga atĩrĩ, mĩgambo ĩyo tiyo ya andũ mekuugĩrĩria nĩ kũhootana, o na kana ya andũ megũkaya nĩ kũhootwo, no rĩrĩ, mĩgambo ĩrĩa niĩ ngũigua nĩ ya andũ mekũina.
Amen. Ati basi Musa akageuka akashuka katika mlima. Kumbuka alikuwa amemuomba Mungu na ili Mungu agairi uovu ule alisema atatendea wana wa Israeli. Na sasa tunaona Musa anageuka na akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mkononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita maragoni. Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi. Kwa hivyo Mose anashuka kutoka kwa mlima akiwa na vibao viwili vya mawe mkononi mwake, sababu alipatiwa agano, iliandikwa na Mwenyezi Mungu akiwa mlimani. Naye Bwana akamwambia vile watu wamegeuka kule chini, watu wametengeneza sanamu na wanaabudu ile sanamu, na wanasema kwamba hiyo sanamu ndio Mungu iliyowaokoa kutoka kule Misri. Na baada ya hiyo Musa anamuomba Mungu, anamsihi asiwamalize Israeli. Na Bwana akasikia ombi la Musa. Na baada ya kusikia ombi la Musa, tunamuona Musa sasa akiamka na kuanza kushuka. Siku zake kule juu 40 zimekwisha na ameshapewa agano na Mungu, na sasa ni kushuka, anashuka. Na zile mawe mbili tunaona zimeandikwa pande mbili, zimeandikwa zile amri za Mungu. Na hivi vibao tunaambiwa kwamba ni kazi ya Mungu. Na Yoshua sasa Musa anapokuja ni kushuka, wanashuka. Yoshua akaanza kusikia kelele kama za vita. Anasikia kule chini kuna kelele, watu wanapiga kelele vile wanaenda labda wakishuka kwa mlima, anasikia kuna kelele kule chini. Musa akasema, Yoshua anasema anasikia ni kama kelele za vita, lakini Musa anamwambia hiyo ni kelele ya watu ambao wanaimba. Kumbuka Musa alikuwa ameshaambiwa na Mungu nini inaendelea. Alishaambiwa kwamba kule chini watu wamegeuka, wameinua sanamu, wanaabudu sanamu kwa sababu wanasema hawajui nini ilimpata Musa. Na Musa alikuwa tena ameshawaombea hao watu.
Ameomba Mungu, amemsihi asiwamalize. Na sasa wanashuka, wanasikia kelele za watu wakiimba. Hawa watu hawajui wako kwa hatari aina gani. Hawajui ya kwamba Mungu alikuwa amekusudia kuwamaliza. Hawajui mawazo ya Mungu. Wao ni kuimba wanaimba, ni kusherekea wanasherekea, wakiendelea kutenda dhambi wakiwa pale chini ya mlima. Bwana apewe sifa. Na sasa Musa anasikia hiyo sauti na anaambia Yoshua, hii sio sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo nazozisikia mimi. Hebu tuendelee hapo 19.
Na gũgĩkinya atĩrĩ
Soma mpaka 21.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa akuhĩrĩirie kĩraaro-inĩ, o rĩmwe akĩona njaũ ĩyo, o na andũ makĩina. Nake Musa agĩcinwo nĩ marakara, akĩnyuguta ihengere icio cierĩ agĩciũragĩra o hau kĩanda-inĩ gĩa kĩrĩma. Nake akĩnyita njaũ ĩyo mathondekete, akĩmĩcina na mwaki, akĩmĩhũranga ĩgĩtuĩka ta mũtu. Agĩcoka akĩũita maĩ-inĩ marĩa maarĩ ho, agĩtũma andũ a Isiraeli mamanyuanĩrie naguo. Nake Musa akĩĩra Harũni atĩrĩ, "Kaĩ andũ aya magwĩkĩte atĩa atĩ nĩkĩo ũmarehithĩrie wĩhia mũnene ũũ?"
Ati hata alipoyakaribia marago akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mkononi mwake, zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Akaitoa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyiza juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli. Musa akamwambia Harun, watu hawa wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Bwana apewe sifa. Musa anashuka na sasa akaona ile ndama, akaona watu wakicheza, sanamu imesimamishwa mbele zao, wanacheza pale wakiizunguka pale mlimani. Ametoka kunena na Mungu, ametoka kumbembeleza Mungu asiwamalize wana wa Israeli. Akumbuke kile alikuwa amewaahidi Abraham, Isaac na Jacob. Na sasa Musa alipoona ile ndama, hasira ikawaka, akatupa chini vile vibao na vikavunjika pale chini ya mlima, akavivunja pale chini ya mlima. Bwana asifiwe. Akachoma. Kwa hivyo naye akashuka pale mara moja, akachukua ile ndama na kuichoma, akasaga hiyo ndama mpaka ikakuwa unga, akachukua akaiweka ndani ya maji na akalazimisha Israel wakunywe hiyo maji. Bwana apewe sifa. Tunaona Musa akishuka hakuogopa watu watasema nini. Bwana asifiwe. Mara moja alikimbia na kuchukua ile ndama na kuiharibu, akaichoma na akaisiaga. Bwana apewe sifa. Hakushtuka ni nini watu watasema, sababu Aaron aliachia watu watende vile wanataka. Bwana asifiwe. Lakini Musa alipofika hakuogopa, alichukua mara moja na akaharibu, sababu aliona ni dhambi kubwa inatendeka. Yeye ametoka kunena na Mungu, ametoka kubembeleza Mungu na Mungu amemsikia, na sasa ameshuka na kwa macho yake ameona kile Mungu alikuwa akimwambia. Bwana asifiwe. Kumbuka Bwana akimwambia, yeye alikuwa hajaona, alikuwa hajasikia, lakini alipoona na macho yake, aliposikia na kuona, hasira ikampanda. Bwana asifiwe. Na sasa akatupa ile chini na akavunja. Ni kama vile Kristo alipoingia katika hekalu na kupata watu wakiuza na wakinunua, naye akakasirika na mara moja akawafukuza kule ndani. Bwana apewe sifa. Yaani ikifika ni kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu, tunaona Musa hakujaribu kuuliza watu nyinyi mnaonaje, ama hakujaribu hata kureason nao. Yeye alichukua ile sanamu na kuitupa chini mara moja. Kisha akauliza Aaron, walikufanya nini watu hawa hata ukawaingiza katika dhambi kubwa hivi? Bwana apewe sifa. Nini walikufanya? Kwa hivyo Musa anamuuliza Aaron, sababu Mkuu aongoze hawa watu katika njia za Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa badala ya kuongoza katika njia nzuri, ndio huyu anaongoza katika kuabudu sanamu. Aaron ndiye aliruhusu hao watu kuendelea na kutenda yale ambao walikuwa wakitenda. Bwana asipewe sifa. Kwa hivyo Musa anaongea na Aaron kwa sababu yeye Aaron angezuia hiyo jambo, angekataza hiyo jambo. Bwana asifiwe. Lakini hakuikataza, aliruhusu, aliwacha watu waendelee. Na Musa anamuuliza, watu hawa wamekufanya nini hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Bwana asifiwe. Sababu sasa kuna dhambi kubwa iko juu ya hawa watu, na sasa ameshasiaga hiyo sanamu hiyo, kuimba haiko tena, watu wamenyamaza, watu wamekunywa hata hiyo maji ambayo imewekwa hiyo mabaki ya hiyo sanamu. Bwana apewe sifa. Hakuna kuimba tena, watu sasa hiyo kusifu sanamu imenyamaza. Na sasa anauliza huyu kuhani wao, kwa nini wao watu wamekufanya nini? Mbona umewaruhusu? Kwa nini umeacha, umewapeleka katika hii dhambi kuu? Bwana apewe sifa. Sasa Aaron yuko pale, watu wamenyamaza, celebration imekwisha. Hebu tuendelee 22 mpaka 24.
Nake Harũni akĩmwĩra atĩrĩ, "We mwathi wakwa, tiga gũcinwo nĩ marakara. We mwene nĩũĩ ũrĩa andũ aya matũire mendaga gwĩka ũũru. Nĩ ũndũ manjĩrire atĩrĩ, 'Tũthondekere ngai iria irĩtũtongoragia, nĩ ũndũ mũndũ ũcio ti Musa watũrutire bũrũri wa Misiri tũtiũĩ ũrĩa onete.' Na niĩ ngĩkĩmera atĩrĩ, 'Mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ na thahabu nĩacitue.' Nao magĩkĩnengera, ngĩmĩikia mwaki-inĩ, hagĩkiuma mũhiano ũyũ wa njaũ."
Aaron akasema, hasira ya bwana wangu isiwake. Anaambia Musa asiwe na hasira. Bwana asifiwe. Asimkasirikie yeye Aaron. Aaron anasema hasira ya bwana wangu isiwake. Wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya, maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetuokoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje. Basi wakanipa, nami nikatupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu. Bwana apewe sifa. Yeye anasema alipewa dhahabu, alipoitupa kwa moto ikatokea hiyo sanamu ya ndama. Bwana apewe sifa. Na tukisoma hapo 32, hapo tu tukiwa 32, hebu soma tu 32:4. Tuone vile aliitupa kwa moto ikatoka ndama. Soma tu hapo 32:4 tuone jinsi alivyoitupa ikatokea ndama.
Nake akĩamũkĩra indo icio anengeretwo nĩo. Sorry.
4.
Nake akĩamũkĩra indo icio anengeretwo nĩo, agĩcitwekia, agĩcithondeka na gĩacũhia ituĩke mũhianano ũtariĩ ta njaũ. Nao andũ arĩa maarĩ ho makiuga ũũ, "Atĩrĩrĩ, wee Isiraeli, ici nĩcio ngai ciaku iria ciakũrutire bũrũri wa Misiri."
Tunaona akaipokea mkononi mwao, akaitengeneza kwa patashi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona aliifanyia kazi. Bwana apewe sifa. Alitumia, kwa Kiingereza sema an engraving tool. Kwa hivyo alikuwa anaifanyia kazi akiitengeneza. Yeye kwa kuripoti kwa Musa anasema yeye alitupa tu dhahabu pale ikatokea ndama. Bwana apewe sifa. Na yeye hao ameleta, yeye akaweka pale ikatokea ndama, hao wakaanza kuabudu. Bwana apewe sifa. Na tunaona hakika yeye mwenyewe anaifanyia kazi, anaweka akili yake na ujuzi wake akitengeneza, akitumia an engraving tool kutengeza. Bwana apewe sifa. Na Aaron anaomba Musa asimkasirikie. Watu ndio watu hawa wako tayari kutenda maovu, ndani yao kuna uovu. Yeye alitupa tu pale na ikatokea. Bwana asifiwe. Lakini tukimwangalia Aaron tunaona ni mtu ambaye alikuwa rahisi sana kuenda pamoja na umati kuliko kusimama na amri za Mungu.
Bwana asifiwe. Ilikuwa ni rahisi sana Aaron asimame na vile umati unataka, sababu hata anaambia Musa, wewe si unawajua vile wamependa uovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye alikuwa anaenda na umati kuliko kusimama na amri za Mungu. Na sasa Musa ameikuja, hiyo kuabudu sanamu imekwisha. Bwana asifiwe. Amechukua na amevunja. Kwa hivyo hiyo imekwisha mara moja. Kuabudu sanamu haifanyiki mbele ya macho ya Musa. Bwana apewe sifa. Lakini Aaron yeye alienda na umati kuliko kusimama na amri ya Mwenyezi Mungu. Aaron alikuwa ametenda mabaya machoni pa Mungu. Hebu soma tu hapo Deuteronomy 9, Kumbukumbu la Torati 9, soma kutoka 18 ama soma tu kutoka 17 mpaka 21.
Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩnyita ihengere icio cierĩ cia mahiga, ngĩcinyuguta inyume moko makwa merĩ,
Ni Musa akizungumza. Ha?
ngĩcihũranga makĩyonagĩra na maitho manyu, mũkĩyonagĩra na maitho manyu, ngĩciũraganga mũkĩyonagĩra na maitho manyu. Ngĩcoka ngĩgũithia thĩ mbere ya Jehova matukũ 40, mũthenya o na ũtukũ, o ta ũrĩa ndekĩte rĩa mbere, na ndigana kũrĩa irio kana ngĩnyua maĩ, nĩ ũndũ wa mehia manyu mothe marĩa mwehĩtie mũgĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, mũkĩmũthirĩkia nĩguo arakare. Nĩgũkorwo nĩndetigagĩra marakara, o marakara marĩa Jehova acinĩtwo nĩmo, akamũrakarĩra akĩenda kũmũniina. No rĩrĩ, o na ihinda rĩu narĩo Jehova no anjiguire. Ningĩ Jehova akĩrakarĩra Harũni mũno akĩenda kũmũniina. O nake Harũni ngĩkĩmũhoera hĩndĩ o ĩyo oro ĩyo. Ngĩkĩoya rĩhia rĩu rĩanyu, narĩo nĩrĩo njaũ ĩyo mwathondekete, ngĩmĩcina na mwaki, ngĩmĩhũranga, ngĩmĩmenderanga mũno o nginya ĩgĩtuĩka ta rũkũngũ rũhinyu. Naruo rũkũngũ rũu ngĩrũikia karũũĩ-inĩ karĩa gathereraga koimĩte kĩrĩma-inĩ.
Ati nikazishika zile mbao mbili, nikazitupa kutoka katika mkono yangu miwili, nikazivunja mbele ya macho yenu. Nikaanguka chini, nikaanguka nchi mbele ya Bwana siku 40 usiku na mchana kama pale kwanza. Sikula chakula wala kunywa maji kwa sababu ya makosa yenu yote mliyokosa, kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana kwa kumkasirisha. Bwana apewe sifa. Musa anasema kwamba anawakumbusha nini? Hii sasa ni baadaye anawakumbusha, na tunaona hapa ya kwamba kwa hivyo Musa alipoangusha ile, tunaona Musa tena alirudi mlimani kuomba. Kumbuka amekaa kule siku 40 na sasa ameshuka, amepata hii dhambi ikiendelea. Tena anasema alirudi tena siku ingine 40 kuombea hawa wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Tena another 40 days, na anasema hakula na hakunywa. Bwana asifiwe. Yaani alibeba ikawa ni mzigo yake, akarudi tena mlimani kuomba Mungu siku 40. Ati kwa sababu ya makosa yenu yote mliokosa kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana na kumkasirisha. Kwa kuwa niliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana kutaka kuwaangamiza. Lakini Bwana alinisikiza wakati huo nao. Bwana apewe sifa. Musa aliogopa ile hasira Mungu alikuwa nayo juu ya wana wa Israeli, sababu alielewa ya kwamba Mungu angewamaliza. Bwana asifiwe.
Na sababu ya hiyo akarudi kuomba tena siku 40 akimsihi Bwana asiwamalize. Na tena anasema Bwana akamkasirikia sana Harun, akataka kumwangamiza. Nikamwombea Harun naye wakati huo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata Harun hapa anajitetea akisema mimi nilitupa dhahabu ikatoka ndama. Tunaona Mungu alikuwa hata angemmaliza Aaron. Bwana asifiwe. Na Musa anasema yeye ndiye alimuombea Aaron, Mungu hakummaliza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata huyu kuhani angemalizwa. Lakini Musa anasema alimuombea na Mungu akasikiza. Kisha nikaitoa ile dhambi yenu huyo ndama. Hiyo dhambi yao ni huyo ndama mliyemfanya. Nikamteketeza kwa moto, nikamponda, nikamsaga tikitiki, hata akawa laini kama vumbi. Nikalitupa vumbi lake katika kijito kilichoshuka kutoka mlimani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo haya ni yale Musa hapo alikuwa akiwakumbusha yale mambo alikuwa ametenda katika Kumbukumbu la Torati. Hebu turudi tena hapo Exodus. Kwa hivyo Aaron angewawa na Mwenyezi Mungu, angemalizwa wakati huo. Bwana asifiwe. Na yeye ndio huyo anasema, wewe unaona hawa watu ndio wamependa uovu, lakini Bwana angemmaliza hata na Aaron pia. Bwana asifiwe. Lakini Musa aliomba. Musa alisihi Mwenyezi Mungu, alileta upatanisho. Bwana asifiwe. Mungu asiwe wa kumaliza Aaron, asimalize wana wa Israeli. Hebu tuendelee hapo 32, kuanzia 25.
Na rĩrĩ, rĩrĩa Musa onire atĩ andũ nĩmaremete o kũrema, tondũ Harũni nĩwe watũmire mareme nĩguo mathekagĩrĩrwo nĩ thũ ciao.
Soma 25, 26.
Yeah. Hĩndĩ ĩyo Musa agĩkĩrũgama thome wa hau kĩraaro-inĩ akiuga atĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ mwena wa Jehova-rĩ, nĩoke haha ndĩ. Nao ariũ a Lawi othe magĩkĩũngana harĩ we.
Ati basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, they have rebelled, wameasi, maana Aaron amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao. Ndipo Musa akasimama kati ya mlango wa malango akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mose aliona watu wameasi, kila mmoja anafanya kile yeye anapenda. Bwana asifiwe. Kile wapendalo ndio wanatenda. Wanatenda kulingana na mafikira yao, wanatenda kulingana na vile miili yao inataka. Na Musa aliona kwa kwamba wameasi na wanatenda kila mtu kulingana na mapenzi yake. Wamekuwa dhihaka mbele hata ya adui zao. Na yeye anauliza, nani aliye upande wa Mwenyezi Mungu aje kwangu? Bwana asifiwe. Na tunaambiwa Walawi walienda upande wa Musa, kwa hivyo wakaja upande wa Bwana. Bwana asifiwe. Walawi wakaja, na vile tunaambiwa Walawi walikuja ni kumaanisha kwamba sio kila mtu alikuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna wale walikuja kwa Musa wako upande wa Bwana, na kuna wale walibaki. Bwana asifiwe. Kumbuka walikuwa wamesema sababu yao ya kutengeneza hiyo sanamu ilikuwa Musa hatujui kule ameenda, amepotea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatujui kule ameenda, wewe tufanyie miungu ya kutuongoza. Sasa Musa amerudi. Na sababu Musa amerudi ni kusema kama ulikuwa hujui yuko wapi, sasa si unamuona, mbona usirudi basi kwake? Bwana asifiwe. Wao walibaki bado upande wa sanamu yao. Bwana asifiwe. Kuna wale walibaki. Sasa Musa yuko mbele zao, na sio wote walienda upande wa Musa. Bwana asifiwe. Na sasa amewapatia chance. Sasa ndio mumeasi, mumeanguka, lakini yule uko upande wa Bwana aje kwangu. Bwana asifiwe. Wakaja wana wa Lawi, lakini kuna wengi walibaki, kuna wale walibaki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndani yao hawakuwa tayari kumrudia Mungu. Bwana asifiwe. Wako pale kwa hiari yao. Sasa ni wao wamechagua kubaki pale. Bwana asifiwe. Unaweza sema mko safari moja.
Jambo. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao mioyo yao haikuwa katika kumfuata Mungu, haikuwa katika kumtii Mungu na kufuata amri za Mwenyezi Mungu. Hata ingawa walisikia sauti ya Mungu ikiwapatia amri, kuna wale mioyo yao haikuwa imemrudia Mungu. Bwana asifiwe. Hawakutaka kurudi. Sababu sasa wameambiwa rudini, kama uko upande wa Mungu kuja hapa. Na kuna wale walibaki. Kwa hivyo walifurahia kufanya wapendavyo bila kuulizwa. Bwana asifiwe. Bila kuwa na sheria yoyote wanataka. Sababu hizo masiku wameishi wakiwa free kutenda vile wanataka. Bwana asifiwe. Sasa wanaambiwa yule uko upande wa Mungu njoo, lakini hawakuji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo kusema ati Musa ndiye amekaa, kwa hivyo tutengezee Mungu, sio hivyo. Bwana asifiwe. Ndani yao already hata labda Musa akiweko hawakuwa wanataka kufuata hizo njia. Walitaka waachwe wawe huru. Na ndio hii group labda ndio unaona ndio watu kama hao huanza kuteta hata wakiwa na Musa pale. Ai, hakuna hii. Huku tunafanya si tu hata tungerudi kule. Bwana apewe sifa. Walitaka kufanya kile kiko mioyoni mwao. Hawa ni watu ambao labda walifurahia hiyo maisha ya dhambi. Bwana apewe sifa. Sababu Musa amewapatia muda, njooni. Lakini Walawi ndio wakaja upande wa Musa. Hebu endelea.
Agĩkĩmeera atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, o mũndũ wanyu nĩeohe rũhiũ rwake rwa njora njohero, mũthiĩ kũndũ guothe kĩraaro-inĩ, mumĩte mwena ũmwe o nginya mwena ũrĩa ũngĩ, o mũndũ orage mũrũ wa ithe na mũndũ wa thiritũ yake o na ũrĩa maikaranĩtie nake.
Soma mpaka 29.
Nao ariũ acio a Lawi magĩka o ta ũrĩa Musa oigĩte, naguo mũthenya ũcio hagĩkua ta andũ 3,000. Nake Musa akiuga atĩrĩ, wĩamũrĩrei Jehova ũmũthĩ, nĩ ũndũ o mũndũ wanyu nĩokĩrĩire mũriũ o na agokĩrĩra mũrũ wa ithe, nĩguo Jehova amũrathime ũmũthĩ.
Ati akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko, toka mlango hata mlango, kati ya marago, mkamchinje kila mtu ndugu yake na kila mtu mwenziwe na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Mungu leo, naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Walawi vile walikuja, anawaambia kila mtu upanga kiunoni, waende na kuua kila mtu ndugu na jirani na rafiki. Bwana asifiwe. Nao Walawi wakatii na wakaenda wakafanya kama vile waliambiwa. Na tunaambiwa kwamba kuliuawa watu 3,000 siku hiyo. Na Mose akasema wajiweke wakfu. Kwa hivyo sasa hawa watakuwa wa kumhudumia Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na hapa ndio tunaona Walawi sasa wakiingia katika kazi ya kuhudumia Mungu. Bwana asifiwe. Sababu walipotumwa hawakusita. Bwana apewe sifa. Walipoambiwa endeni na mkatende hivi, hawakusita. Hawakusema tukifanya hivi hawa watu watatuinukia, tukifanya hivi hawa watu labda watapanga vibaya kutuhusu. Bwana apewe sifa. Wao vile waliambiwa na Mungu watende, hata kama ilikuwa ni jambo nzito, walitenda. Bwana apewe sifa. Hata kama jambo lenyewe ilikuwa sio kawaida, walienda na wakatenda. Bwana asifiwe. Sababu ndio Bwana alikuwa tayari kuangamiza kwanza Israeli yote. Na sasa hao wamepatiwa chance, ukiwa upande wa Mungu njoo. Watu bado wakakataa. Bwana apewe sifa. Na sasa wameambiwa enda na wamalize. Na walipoenda na kuangusha siku hiyo watu hawa 3000, tunaona kwamba hawakusita kutii sauti ya Mungu. Hawakusema nikienda nifanye hivyo ule jirani mwingine naye labda atanikasirikia, watu watatuchukia, watu hawatatupenda. Hawakusita, walitenda. Bwana asifiwe. Hawakujali maoni ya watu.
Hawakujali kupendeza watu au kupendwa na watu. Walitenda jambo hata kama ingekuwa ni jambo ingewaletea chukizo kwa maisha yao. Bwana asifiwe. Walichagua Mungu. Hawakuogopa kile watu wangewatenda. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mara mingi sisi wenyewe hufika mahali inabidi tuchague ni nani tunatumikia, ni nani tunaogopa, ni nani ndio anatuongoza. Bwana asifiwe. Kumbuka hata katika Matthew, Kristo akisema, hebu tusoma tu hapo katika Matthew 6:24. Hebu soma tu hapo Mathayo 6:24.
Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtungatĩra aathani erĩ, nĩ ũndũ no nginya athure ũmwe, ende ũrĩa ũngĩ, kana eiguithanie na ũmwe, anyarare ũrĩa ũngĩ. Mũtingĩhota gũtungatĩra Ngai ona ũtonga.
Ati hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Bwana apewe sifa. Hamwezi tumikia Mungu na mali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata katika kutumikia Mungu tunaona hauwezi tumikia Mungu na uwe bado unatumikia mali. Bwana asifiwe. Na the same way tunaweza sema pia huwezi kuwa wewe ni watu, macho ya watu ndio unaogopa, ama unaogopa vile mwanadamu atafanya, ama huyu ni boss wangu, ama huyu ndio mkubwa mahali fulani. Bwana asifiwe. Kama uko chini ya Mungu, uko chini ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kile nitafanya nikiwa mbele za Mungu, hata iwe ni jambo itaniletea aibu, heri niaibike nikiwa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Heri watu waniingilie nikiwa mbele za Mungu kuliko niache Mungu ili watu wanipende. Bwana asifiwe. Kwa sababu hebu soma 25 hapo.
Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu, ona kĩrĩa mũrĩrĩaga kana kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩ irio? Oh, sorry. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio ona mwĩrĩ ũgakĩra nguo?
Ati kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Bwana asifiwe. Na hebu soma tu 26.
Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ atĩ itihandaga, kana ikagetha, kana igaita makũmbĩ, na Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩaciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene kũrĩ icio? Na inyuĩ-rĩ, nũ wanyu ũngĩhota kwĩongerera kĩũga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra? Na nĩkĩĩ gĩtũmaga mũtangĩkĩre nguo?
Ati waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Bwana yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Bwana asifiwe. Ni kama kuonyesha mtu anaweza kuwa anang'ang'ana atumikie mali sababu nisipoitumikia ndakula nini? Bwana asifiwe. Nisipofanya hivi, je, maisha yangu itaenda vipi? Bwana asifiwe. Na tunainua mali juu zaidi, lakini Bwana anasema yeye ndio huwapatiana. Bwana asifiwe. Which means hata tukiwa kwa Mungu na iwe hatushughulikii hiyo mali, ana uwezo wa kutulisha na kutunywesha. Bwana asifiwe. Bado unaweza kula na unywe na hiyo mali iwe hata mali hiyo kama hauitumikii bado unaweza kula na ukunywe. Bwana asifiwe. Bila hata kuwa na favor ya mtu fulani unaweza ishi na Mungu kama amekupatia favor. Bwana asifiwe. Mungu bado anaweza kukusimamisha, anaweza kukubariki. Bwana asifiwe. Baraka haitoki kwa mwanadamu, haitoki kwa mali, haitoki kwa watu, inatoka kwa Mungu. Tukiamini hivyo anaweza akatulisha. Walawi hiyo kazi walifanya miaka yao yote, Bwana aliwabeba. Hata aliamuru leteni sababu ya hawa Walawi. Bwana apewe sifa. Walawi hawakuwa wanafanya kazi.
From this day, wakati waliamuliwa, Bwana asifiwe, kazi yao ilikuwa ni kazi ya Mungu. Wao hata hawakugawiwa ati mashamba na nini, sababu Walawi wao walikuwa waishi, kuishi kwao ilikuwa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na watu waliamuriwa kuleta sababu ya wao. Bwana apewe sifa. Yaani Bwana aliwalisha, aliwanywesha, bado aliwabeba mkononi mwake. Bwana asifiwe. Kujipeana kwa Mungu, ama Mungu akikuita usisite ati ai, na nikija kwako je, hapa pataendaje? Bwana asifiwe. Enda na yeye anajua vile atakulisha na anajua vile atakunywesha. Bwana asifiwe. Kuna wengi hata wamebarikiwa zaidi sababu ya kuja kwa Mungu kuliko wakati walikuwa wanajing'ang'ania. Bwana asifiwe. Hiyo wakati umeingia kwa Mungu ndio unaona hata milango inafunguka, ile uliona haiwezi funguka. Na wakati wewe mwenyewe ulikuwa ukijing'ang'ania, ukikimbiza hiyo mali, ilikuwa imekataa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusichukulie rahisi uwezo wa Mwenyezi Mungu au nguvu za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Turudi pale katika Exodus. Ati ndaanzia hapo 28. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile watu 3,000. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Bwana apewe sifa. Hebu tuingie 30, ingia 30, soma 30 to 32.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ Musa akĩroka kwĩra andũ atĩrĩ, Nĩmwĩhĩtie wĩhia mũnene mũno. Tondũ ũcio rĩu nĩngwambata thiĩ kũrĩ Jehova, hihi no kuona ngĩmũhoroheria nĩ ũndũ wa wĩhia wanyu. Musa agĩgĩcoka kũrĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Hĩ, andũ aya nĩmehĩtie wĩhia mũnene mũno, tondũ nĩmethondekeire ngai cia thahabu. Na atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩũkũmohera wĩhia wao nĩ wega, no kũngĩkorwo ti ũguo-rĩ, ndagũthaitha ũhure rĩĩtwa rĩakwa njehere ibuku-inĩ rĩaku rĩrĩa wandĩkĩte.
Ati hata asubuhi yake Musa ako na uoga. Kumbuka ametoka kuzungumza na Mungu, ametoka kuongea na yule aliyeumba mbingu na nchi. Ameona nguvu za Mungu. Siku 40 amekuwa pale juu akinena na Mungu. Sasa amefika, wale watu ambao walikuwa wanabarikiwa, wale watu ambao Mungu alikuwa amewapangia mambo mazuri, ndio hawa wametenda maovu, wamevunja amri, na hata hawakukaa, waliivunja almost immediately. Bwana asifiwe. Sasa Musa ako na uoga sababu Musa anajua Bwana already alikuwa anashapanga amalize wote. Na sasa amerudi tena kwa Mwenyezi Mungu. Ati hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu. Sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Bwana asifiwe. Narudi juu sasa, tunajua atarudi tena kwenda kule kuomba Mungu mara nyingine. Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Bwana asifiwe. Ni kama hata sasa ndiye ameshtuka zaidi kuliko wakati yule Mungu alimwambia. Bwana apewe sifa. Sababu ameona kwa macho yake, ameona mpaka hata brother yake mwenyewe Aaron ndio ako pale mbele. Sasa amerudi na kuambia Mungu, watu hawa wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Bwana asifiwe. Musa amerudi anamwambia, ndio watu wao wametenda dhambi kubwa, wamefanya miungu ya dhahabu. Na sasa anamuomba Bwana akisema awasamehe, lakini kama hata wasamehe, hata yeye anasema hata na mimi nifute kutoka kwa kitabu ulichokiandika. Bwana asifiwe. Musa alikuwa na huzuni, ni kama kuonyesha watu wa Israeli kweli walikuwa ni mzigo yake. Bwana asifiwe. Alikuwa amewabeba ni kama mzigo wake, na ameenda kwa Mungu anasema awasamehe, lakini kama si hivyo, hata yeye anasema afutwe kutoka kwa kitabu. Yeye hajakosea. Bwana asifiwe. Lakini anaambia Mungu hata yeye Afutwe kwa kitabu kama hawa watu hawatasamehewa. Bwana asifiwe. Ameenda kuwalilia, ameenda kujaribu kuleta upatanisho kati ya Israel na Mungu wao. Watu wamekosea, sio uongo, anajua wamekosea na ameona kwa macho yake, na dhambi wametenda sio dhambi kidogo, ni dhambi kubwa. Bwana asifiwe. Na sasa anajaribu kuleta upatanisho kati ya Mungu na watu wake. Hebu tusikie 33 mpaka 35.
Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie-rĩ, ũcio nĩwe ngũhura rĩĩtwa rĩake ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Rĩu gĩthiĩ ũgatongorie andũ ũmatware bũrũri ũrĩa ndakũheire ũhoro waguo. Na atĩrĩrĩ, mũraika wakwa nĩegũgũthiĩ mbere. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa ngoka gũcirithania-rĩ, nĩguo ngahũrĩra andũ acio ihĩtia rĩao. Nake Jehova akĩhũra andũ acio nĩ ũndũ wa mũhianano ũcio wa njaũ mathondekete, o ũcio wathondeketwo nĩ Harũni.
Ati Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa, kwa hivyo Musa alisema hata yeye afutwe, lakini Mungu anamwambia hapana, ni yule ametenda dhambi, huyo ndio nitakayefuta. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekuambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Bwana akawapiga watu hao watu kwa walioifanya ile walivyoifanya ile ndama ambayo Aaron aliifanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu akawapiga wale watu. Inasemekana kwamba kuna tauni, kuna ugonjwa iliingia katikati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana akapiga wale watu. Watu wakiwa pale mlimani wanasema wao ni kuchoka, walichoka na kungoja. Lakini hata wakiwa pale chini, kumbuka, hawakuwa na njaa. Hawakuwa na adui wanawapiga wakiwa pale chini ya mlima. Hawakuwa na magonjwa inawasumbua. Bwana asifiwe. Lakini sasa kumeanza kuwa na magonjwa katikati yao, magonjwa ambayo haikuwa pale mbeleni. Na hii magonjwa imekuja sababu ya matendo yao maovu. Bwana asifiwe. Mbeleni hakukuwa na magonjwa, ni kungoja tu, walichoka na kungoja. Walichoka, hawakuwa na subira. Na saa hiyo hakukuwa na vita yoyote juu yao. Bwana asifiwe. Lakini sasa kwa kuwa hawana subira, hawana imani, hawana kutii Mwenyezi Mungu, wameasi, wameanza kutenda maovu, wameanza kuabudu sanamu. Kwa sababu ya hiyo magonjwa sasa imeingia katikati yao. Bwana asifiwe. Mungu huwa hajatupangia mabaya. Ikiwa tutakaa kulingana na mapenzi yake, sio mabaya amepanga mbele zetu. Lakini vile sisi hutenda na tunaanza sasa tunafanya mabaya yaje katikati ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Hao hawakuwa na ugonjwa, hawakuwa na maovu, lakini sasa magonjwa imeingia katikati yao. Hebu soma 33 hapo, anzia 1.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ,
Soma mpaka 6. 1 mpaka 6.
ũkĩrai mũthenge haha, we mwene ona andũ aya warutire bũrũri wa Misiri, ũmatware bũrũri ũrĩa ndaheire Iburahĩmu ũhoro waguo, ona Isaka ona Jakubu. Ngĩĩhĩta ngiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio nĩguo ngahe rũciaro rwaku. Na nĩngũrekia mũraika athiage mbere yanyu, na nĩngaingata Akaanani na Aamori, na Ahiti na Aperizi na Ahivi na Ajebusi, nĩguo makinye bũrũri wĩ bũthi wa iria ona ũũkĩ. Nĩ ũndũ niĩ mwene ndingĩambatania na inyuĩ, nĩ thiĩ ndĩ hamwe na inyuĩ ndĩ ũndũ ndĩ thiĩ ndĩ hamwe na inyuĩ nĩ ũndũ mũrĩ andũ aremu mũno, nĩguo ndikae kũmũninĩra njĩra tũgĩthiĩ. Nao andũ acio rĩrĩa maiguire ndeto icio njũru makĩrĩra nĩ kĩeha, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wekĩrire mathaga make ma kwĩgemia. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, inyuĩ mũrĩ andũ aremu mũno, na ingĩambatania na inyuĩ, thiĩ ndĩ thĩinĩ wanyu kahinda o kanini, nĩ kũnina ingĩmũnina. Tondũ ũcio wĩcumei mathaga manyu ma kwĩgemia, nĩguo menye ũrĩa ngũmwĩka.
Nacio ciana cia Isiraeli ikĩruta gwĩcuma mathaga macio ma kwĩgemia hau kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Horebu.
Ati Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowaapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa Musa anaambiwa aanze safari, atoke na watu waanze kwenda kule Mungu aliwaambia. Wanaambiwa waende katika hiyo nchi ambayo Mungu aliapia Abraham, Isaac na Jacob. Na Mungu anasema nitatuma malaika mbele yenu awaongoze. Bwana anawaambia nitafukuza Wakanaan, Waamori, Wahiti, Waperizi, Wahivi na hata Wayebusi. Wafikirie nchi imiminikayo asali na maziwa. Kwa hivyo endeni kwa hiyo nchi, nitafukuza adui mbele zenu. Bwana asifiwe. Nimeweka malaika mbele awaongoze. Mtafika kwa nchi ambayo niliwaagizia. Bwana apewe sifa. Lakini mimi sitakwenda katikati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Bwana apewe sifa. Yaani watu stubborn, watu ambao hawashiki, hawafuati vile Mungu anawaambia. Na angalia, Bwana hawanyimi baraka zake. Anasema endeni, bado mtapata kile niliwaambilia. Bwana asifiwe. Kile niliwaagiza endeni mchukue. Nchi imiminikayo asali na maziwa. Adui nitaenda nitawaondoa. Bwana asifiwe. Nchi niliyowapia Abraham mtaenda na mtafika. Bwana asifiwe. Lakini mimi sitakuwa kati yenu. Bwana asifiwe. Yaani ni kuonyesha walikuwa wametenda mabaya machoni pa Mungu kiasi kwamba Bwana sasa anaondoka asiende pamoja nao. Bwana asifiwe. Nakumbuka ni watu ambao hata wakitoka Misri Mungu alikuwa amefurahishwa na wao, ni watoto wake. Mungu alitaka kujionyesha hata miongoni mwao. Ati hata wakifika anawaambia fungeni siku tatu, baada ya siku tatu Bwana anawatokea. Bwana asifiwe. Na kisha anawazungumzia kutoka mbinguni, sababu ni watoto wake. Bwana asifiwe. Yaani alifurahia kutembea na wao, lakini sasa imefika mahali Bwana anasema sababu ya dhambi zenu siwezi tembea na nyinyi. Bwana asifiwe. Malaika ndiye atawaongoza, baraka mtapata, maziwa na asali mtaenda mtapata kule mbele. Bwana asifiwe. Indo iria murenda mtazipata, ndio ziko pale, lakini sitatembea na nyinyi. Bwana asifiwe. Which is sad, ndugu na dada. Wakati Bwana anakuachia ukule kile ulikuwa unataka kula, sababu hiyo ndio tumbo yako inakusumbua, lakini aseme lakini mimi sitaenda na wewe. Bwana apewe sifa. Sidhani hata ukila hiyo mkate na asali ama ukunywa maziwa hiyo utafurahia, ukijua kwamba Mungu hayuko na wewe. Lakini baraka chukua. Nilikuwa pia I promised, kwa hivyo sitakataa kuwapatia. Nilisema, kwa hivyo endeni mchukue. Niliapia Abraham, Isaac na Jacob, enda mpokee, lakini sitaenda na nyinyi. Nyinyi ni watu wenye shingo ngumu. Nikiwa katikati yenu nitawamaliza hakika. Bwana asifiwe. Huwezi kula na ufurahie, utaendaje kutoa radhimeto ne Ngai. Angalia hii nchi, maziwa na asali. Na sasa Mungu alitoka pale karibu na wewe sababu ya dhambi zako. Lakini pesa ndio hizo umepewa. Chukua, enda ufurahi. Enda uchukue kile ulikuwa unataka. Bwana asifiwe. But sitakuwa na wewe. Bwana asifiwe. Hebu fikiria furaha ya kutembea na Mungu. Ukijua kwamba ukimuita yuko hapa, yuko karibu nawe. My son anakuitika, my daughter anakuitika. Bwana asifiwe. Anakufunulia mambo haujui, anakuonyesha mengi, sababu njia zako zinamfurahisha, matendo yako ni mema.
Maombi yako inanuka vizuri mbele zake. Bwana asifiwe. Kile chote unafanya anaangalia. Your crooked ways anatengeneza. Bwana asifiwe. Akiona kuna mtego mahali anakuja na kuondolea. Bwana asifiwe. Hebu fikiria uzuri wa kuwa na Mungu karibu nawe kila wakati. Hakika wewe ni bora kuliko mfalme. Bwana asifiwe. Lakini ukiamua ile uchukue baraka but Mungu aseme siko na wewe, that is a loss. Bwana asifiwe. It's not a blessing. Bwana apewe sifa. Sio kitu ya kufurahia. Useme lakini niko na nyumba, lakini niko na hii. No, kwena milimo, kwena wizi, kuna nini, la Mungu yuko mbali. Nyumba haina amani, hakuna mwelekeo, hakuna ufunuo, hakuna jambo lolote unaonyeshwa na Mungu. Amenyamaza, hayuko karibu nawe. Lakini kile uliambiwa ndio hiyo. Eka ngapi? Eka 6, chukua. Bwana asifiwe. Nyumba ndio hiyo, jenga. Watoto ndio hao uko nao, hakuna tasa kwa nyumba yako, ndio umebarikiwa, lakini Mungu hayuko pale. Bwana asifiwe. Isiwe hivyo ndani yetu, ndugu na dada. Ati the blessing ndio tunafurahia zaidi ya mwenye kutoa baraka. Bwana asifiwe. Ati sababu umeamua achukua na Mungu hayuko na, ama ufikirii hiyo ni kusema nini? Bwana asifiwe. Inamaanisha nini akisema siko na wewe? Enda peke yako. Bwana asifiwe. Lakini baraka ile nilikuambia yote utachukua. Bwana asifiwe. Ni jambo ambayo ni ya huzuni, ndugu na dada. Sitakwenda kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wakaanza kulia. Bwana asifiwe. I think at this time wali realize enyewe tumemkosea Mungu, tumetenda mabaya. Bwana asifiwe. Wakaanza kulia, hata walivua hata vyombo vyao vya uzuri, hawakujidecorate tena. Bwana asifiwe. Walilia waliposikia hakuna aliyevaa vyombo vya uzuri. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee hapo 7. So tusoma 7 tumalizie 11. 7 mpaka 11.
Na rĩrĩ, Musa amenyerete gũkuua hema akamĩamba na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraaro, handũ haraihanĩrĩirie na harĩa andũ maambĩte hema ciao, nake amĩtuĩte hema ya gũtũnganwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa wendaga gũtuĩria ũhoro kwĩ Jehova agathiaga hema-inĩ ĩyo ya gũtũnganwo, o ĩyo yambĩtwo haraya na kĩraaro kĩao. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa oimagaraga athiĩ hema-inĩ ĩyo-rĩ, andũ othe magokĩra makarũgama na igũrũ, o mũndũ mũromo-inĩ wa hema yake, agaikara acũthĩrĩirie Musa o nginya rĩrĩa arĩrĩkia gũtonya hema-inĩ ĩyo. Na gũgakinya atĩrĩ, atĩ Musa atonya hema thĩinĩ, gĩtugĩ kĩu gĩa itu gĩgaikũrũka gĩkarũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo. Nake Jehova akaaria na Musa. Nao andũ othe makona gĩtugĩ kĩu gĩa itu kĩrũgamĩte o mũromo-inĩ wa hema ĩyo. Andũ othe magagĩũkĩra na igũrũ makahoya, o mũndũ arĩ mũromo-inĩ wa hema yake. Nake Jehova akaaragia na Musa makĩonanaga ũthiũ na ũthiũ, o ta mũndũ akĩaranĩria na mũratawe. Thutha wa ũguo akahũndũka agacoka kĩraaro-inĩ. No rĩrĩ, mwanake ũrĩa wamũtungatagĩra wetagwo Joshua mũrũ wa Nuni ndoimaga hema-inĩ ĩyo.
Ati basi desturi ya Musa ilikuwa kuitoa ile hema ya kukutanika nje ya marago, mbali na hayo marago, akaita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa katika akitaka neno la Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Kwa hivyo Musa kuna hema alikuwa anaenda anaweka nje ya marago na akaiita hema ya kukutania. Ati mtu yoyote hata aliyetaka neno kutoka kwa Bwana alienda pale kwa Musa katika hiyo hema. Bwana asifiwe. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama kila mtu mlangoni pa hema yake, Akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo naye Musa alipoenda nje, sasa marago iko hapa, kwa hiyo camp iko hapa, lakini yeye alienda nje ya camp akaweka hema pale. Bwana asifiwe. Na akaita hema ya kukutania, mahali alikuwa anaenda na anaomba, anakutana na Mungu pale. Na tunaambiwa kwamba every time akienda pale watu walikuwa wanasimama katika milango ya hema zao na kumtizama Musa akielekea pale. Bwana asifiwe. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema. Naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nun, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye anaenda nje, anaenda pale katika hema, na tunaona kwamba alipotoka watu wanatoka na kumwangalia na kusimama pale wakimwangalia. Na anapoingia katika hema tunaona nguzo ikishuka kwa wingu ikitua kwenye mlango wa hema, na Mwenyezi Mungu anaongea na Musa uso kwa uso. Na watu wanapoona mnara ukisimama pale, nao wanaanguka chini na kuanza kuabudu. Bwana apewe sifa. Lakini tunaambiwa kwamba pale kwa hema kulikuwa na kijana anaitwa Joshua ambaye hakutoka pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii wakati wote Musa hata akiomba Mungu, tunaona Yoshua alikuwa hatoki pale, alikuwa bado pale karibu. Bwana asifiwe. Musa akizungumziwa na Mungu, Musa akitokewa na Mungu, Yoshua alikuwa pale, kijana mdogo amenyamaza, naye iko pale, hakutoka hemani. Bwana apewe sifa. Na tunaona Musa akizidi kuwa na ushirika na Mwenyezi Mungu, anazidi kumuita Mungu kwa wingi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Bwana anamtokea Musa na ananena na Musa na anampa mambo mengi. Bwana apewe sifa. Lakini kuna wale ambao Bwana anajua nikija katikati ya hawa nitawamaliza. Bwana asifiwe. Lakini pale nje ya marago, nje ya kambi, ndiye anaenda kutembelea Musa pale. Bwana asifiwe. Lakini hawa wengine wakiona hivyo ndio wanaanguka na wanaabudu. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, tunaweza kuwa na ushirika na Mungu ambao ni wa karibu sana. Na kwanza siku ya leo ni rahisi sababu tuko na Yesu Kristo ndani yetu. Kwa hivyo ushirika wetu na Mungu inaweza kuwa wa karibu sana. Bwana asifiwe. Ikiwa tutaondoa yale mambo yote yanatuzuia kumuona. Bwana asifiwe. Mambo ya kimwili, mambo ya uovu, mambo ambayo ni ya dhambi, tukiondoa mbele zetu. Bwana asifiwe. Na tumwabudu kwa kweli, hakika tutamuona ndugu na dada. Kuna mahali utakuwa unaenda unaingia na hakika anakutembelea. Hakika anakufunulia mengi. Usiseme baraka tukiwa hapa sio mali na dhahabu. Baraka ni kuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Baraka ni kutembea na Mungu. Sababu akiwa na wewe, you will not thirst. Hautakosa chakula, hautakosa ya kunywa, magonjwa haitakulemea, adui hatakulemea. But angalia, mtu anaweza kuwa na mali na ako na ugonjwa. Anaweza kuwa na mali na anapigwa na adui. Anaweza kuwa na mali na bado akose kula na akose kunywa. Nilisikia mhubiri mmoja akisema, nimeishi taabani miaka yangu yote, sasa nimepata mali, daktari ananiambia nisikule nyama. Bwana asifiwe. Na akasema atakula hata akiwa mgonjwa, yani sababu hiyo nyama alikuwa haioni, na sasa unaona ndio ako na mali lakini mwili imekataa chakula. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukumbuke Mungu ndio baraka. In all things, ndugu na dada, yeye ndio baraka. Hata tukienda siku ya leo, wacha kuangalia viatu vyako ama nguo imepasuka ama ati kwamba ninatembea miguu. Kama ako na wewe, hiyo ndio baraka. Bwana asifiwe. Yeye akiwa upande wetu, hakika sisi ni zaidi ya washindi. Mali tuko nayo, Mungu akiwa nasi. Afya tuko nayo, ushindi tuko nayo. Hata adui wawe wengi hawatuwezi ikiwa Mungu yuko upande wetu. Let us not put our trust kwa mali yetu ama kwa binadamu, sababu ati huyo binadamu wako na jina kubwa. Hapana, jina lile kubwa zaidi ni lile liko ndani yako.
Huyo yuko ndani yetu, ndugu na dada, hebu tumfurahie, tumshangilie. Hata tunapomsifu tumsifu zaidi, sababu yeye ndiye ametufanya washindi. Tafika hapo kwa leo, na Mungu awabariki.